Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Usisahau kuweka miadi nasi ndio angalau upate kujua vitu ambavyo vinaendelea kwenye anga za michezo humu nchini na vile vile kimataifa. Siku ya leo tunataka kuangazia ishu ya taifa la Kenya kujiondoa katika kinyang'anyiro cha CECAFA Four Nation Tournament. Alafu baadaye tutaangalia figisu figisu ambazo zilikuwa zinasema kuwa na misukosuko ndani ya shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama Football Kenya Federation. Tukianza na Four Nation Tournament, ni mchuano ambao ulikuwa utitigwe nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maeneo ya Karatu mkoani Arusha, ambapo Harambee Stars waliweka miadi kushiriki katika huu ni mchuano. Waliweka miadi kushiriki katika huu mchuano. Kwa hiyo ni mchuano ambao ulikuwa unahusisha mataifa manne: Kenya, Uganda, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa la Senegal. Na ikumbukwe kuwa taifa la Senegal lilipokea mwaliko kushiriki katika huu mchuano baada ya taifa la Sudan Kusini na vile vile Congo Brazzaville kujiondoa. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kufuatilia kwa ukaribu na angalau tupate kujua hali halisi. Sasa kuna barua ambayo ilikuwa imetolewa na shirikisho la soka humu nchini maarufu kama FKF, wakisema kuwa wamejiondoa katika kinyang'anyiro cha CECAFA Four Nation Tournament. Kisa na maana wanasema ya kuwa kuna vitu ambavyo walikuwa wanajihisi ya kuwa haviko sawa, kwa maana haingepeana kile ambacho tunachokita mazingira rafiki kwa wachezaji wa Harambee Stars na taifa la Kenya kwa ujumla. Halafu pia kukawa na vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye timu ya taifa ya Harambee Stars, kwa maana kuna zile habari ambazo tumezipokea ambapo zinasema ya kuwa kuna baadhi ya wanabenchi la ufundi ambao wanafanya vitu bila kumjumuisha kocha wa Harambee Stars ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Benni McCarthy anaingia katika kambi ya mazoezi na anapata wachezaji ambao yeye mwenyewe hakuwaita kwenye kikosi. Sasa hali hii imepelekea ile hali ya kukuwa na tension kwenye benchi la ufundi la Harambee Stars, na nina imani ya kuwa watafanya juu chini kuhakikisha kuwa wameweka vitu vikawa sawa zaidi, kwa maana ile hali ya kocha kurukwa na watu kufanya vitu kama kocha hayuko inamaanisha kuwa kuna vitu vingi ambavyo vitaenda vibaya zaidi, alafu kocha mwenyewe atalaumiwa. Wanasema ya kuwa ni sabotage. Sasa sabotage inaonekana kuwa inafanywa na baadhi ya wanabenchi la ufundi wa Harambee Stars, na najua watafanya juu chini kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Kubwa zaidi ni kuhusu shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF. Kumekuwa na sintofahamu ndani ya shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF ikiongozwa na bingwa ambaye anajulikana kama Hussein Mohamed na naibu wake anajulikana kama Macdonald Mariga, mwanandinga wa kitambo Harambee Stars. Ni bingwa ambaye ameiwakilisha taifa la Kenya mara nyingi zaidi. Sasa yeye ndio naibu mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF. Sasa juzi juzi Macdonald Mariga na Victor Wanyama walifiwa, walimpoteza mamao mzazi. Mola ailaze roho yake mahala pema peponi. Sasa Macdonald Mariga alikuwa anaomboleza ndio, lakini tuna imani ya kuwa ile hali ya yeye kuomboleza ana kile ambacho tunachokiita usikivu ama kujua kile ambacho kinachoendelea katika shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF. Sasa Macdonald Mariga amekuwa akionekana katika shughuli tofauti tofauti za shirikisho la soka. Tuseme kwa mfano kama vijana wanasafiri kuenda katika nchi za nje, amekuwa akisafiri nao na wakati fulani pia kwenye kambi anapiga mazoezi na vijana hawa. Lakini hivi majuzi kumekuwa na hali ya sintofahamu kwa maana Macdonald Mariga haonekani katika hafla hizi. Sasa kuna wengine ambao wanasema kuwa labda anakuwa katika ile hali ya kuomboleza bado, ama kuna uwezekano anaweza kuwa amefinyiwa batoni mbaya zaidi kwenye shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF. Sasa kulikuwa na habari ambazo zimekuwa Zikitembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii zikisema ya kuwa Macdonald Mariga ametolewa katika nyadhifa ya naibu mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF, na mahala pake imechukuliwa na jamaa ambaye anajulikana kama Abdalla Yusuf ambaye ni NEC member wa FKF. Sasa hali hii imepelekea watu kucharuka, kujiuliza maswali kibao kuhusiana na ishu nzima kwenye shirikisho la soka nchini Kenya. Sasa habari hizi zinasema kuwa lengo la wale ambao wanahusika kwenye FKF ni kulemaza shughuli za shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF, na vile vile kumsabotage kocha mkuu ambaye anajulikana kama Benni McCarthy, ndiye angalau watu wawe na picha mbaya kumuhusu. Sasa hizi ni habari ambazo zimepelekea wanahabari tofauti tofauti nchini Kenya kuzishare kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanatoa maoni kinzana na kile ambacho kinachoendelea. Sasa inaonekana kuwa hali hii imemvutia mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa mpira wa miguu maarufu kama FKF nchini Kenya ambaye anajulikana kama Hussein Mohamed, ambaye ametoa screenshot ya kile ambacho kilichoandikwa na mmoja wa wanahabari nchini Kenya ambaye anajulikana kama Collins Okinyi, ambaye aliandika ya kuwa Abdalla Yusuf NEC member is the new FKF vice president as legend Macdonald Mariga secretly removed. Unaona? Sasa wanasema kuwa Macdonald Mariga ametolewa katika nyadhifa ama wadhifa wake katika shirikisho la soka nchini Kenya. Sasa inaonekana kuwa habari hizi zimemvutia mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Hussein Mohamed. Ameandika hivi baada ya kuweka hii screenshot ya Collins Okinyo, ameandika kaandika fake news, akasema kindly disregard misinformation circulating on social media. FKF is an institution guided by its constitution, which we strictly adhere to. Our focus remains on delivering a successful CHAN 2024 and raising the standard of Kenyan football. Unaona kwenye hii taarifa ambayo imetolewa na Hussein Mohamed, haja address hii issue ya watu kukua na imani ya kuwa Macdonald Mariga ametolewa na mahala pake imechukuliwa na jamaa ambaye anajulikana kama Abdalla Yusuf. Yeye anasema kuwa Wakenya ama wale ambao wanapenda soka nchini Kenya wanafaa wapuuzilie habari ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii, na anasema kuwa FKF ni taasisi ambayo iko chini ya sheria ambazo wao wenyewe wanafata. Anasema kuwa focus yao ni kwa CHAN wa mwaka wa 2024 na kuhakikisha kuwa standard ya mpira nchini Kenya imepelekwa juu. Sasa amemtag Collins Okinyo mwenyewe, akamtag Carol Radul, alafu baadaye akamtag Fred Arocho. Hawa ni wanahabari tajika nchini Kenya, wanahabari wa kupigiwa mfano ambao huwa wanaaminika na vitu ambavyo huwa wanapost kwenye mitandao ya kijamii watu huwa wanachukua na seriousness they deserve. Sasa Collins Okinyo ndiye alikuwa ameweka habari hizi kwenye mitandao ya kijamii, alafu baadaye Carol Radul akashare, na inaonekana kuwa pia Fred Arocho pia alikuwa ameshare habari kama hizi. Sasa Hussein Mohamed amekana, anasema kuwa hizi zote ni fake news, na anaambia Wakenya kuwa wapuuzilie vitu ambavyo vinakuwa posted kwenye mitandao ya kijamii ya kuwa kuna msukosuko kwenye shirikisho la soka nchini Kenya maarufu kama FKF. Najua kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma pazia, na najua ni swala la muda tu, tutapata kujua mengi ambayo yanafanyika. Tutaendelea kudadavua mengi na angalau tupate kujua hali halisi, lakini usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare channel zetu. Habari 254, Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.